Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Alhamisi ya tarehe 5 Disemba mwaka 2024, juma la kwanza la Majilio mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 aya ya kwanza hadi ya 6, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 21 na aya ya 24 hadi 27. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu akawaambia wafuasi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, ujumbe tunaopata kutoka katika somo letu ni kuhusu kujiandaa vema kwa ajili ya kupokea ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, somo la Injili tulilolisikia ni hitimisho ya hotuba ya mlimani ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Hotuba hii inayoanzia sura ya 5 ya Injili ya Mathayo ilitolewa na Yesu wakati wa mwanzo wa utume wake. Mara baada ya kubatizwa, Kristo akishaongozwa na Roho nyikani na kushinda vishawishi vya mwovu, alianza kuzunguka katika mji wa Galilaya akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Tunaweza tukaipata hiyo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 23. Ndiyo wakati huu ambapo aliwakusanya wanafunzi wake mlimani na kuanza kuwafundisha. Kwa kifupi, twaweza kusema kuwa hotuba ya mlimani inachukua nafasi ya utangulizi wa utume mzima wa Kristo, yaani kuleta ufalme wa Mungu duniani. Kwa maneno mengine, hotuba ya mlimani yaweza kusemwa pia kama ilani ya ufalme wa Mungu aliyotuletea Kristo duniani. Ndiyo maana katika hotuba hiyo Kristo anatoa sifa za watakaorithi ufalme wa mbinguni, yaani heri zile 8 kama zilivyoandikwa katika sura ya 5 aya ya 3 hadi ya 12. Baada ya hapo, Kristo anaelezea namna inavyompasa kuishi mtu yeyote atakaye kuurithi ufalme wa Mungu. Hivyo maneno ya masomo ya leo ni hitimisho la hotuba hiyo ambapo Kristo anatoa tahadhari ya kujiandaa vema kupokea ufalme wa mbinguni. Yesu alitoa tahadhari hiyo kwani watu wengi walionekana kuvutwa kwake. Makutano walimfuata na wengi walimuita. Walitamani kushiriki ufalme wake kama Masiha waliyemsubiri kwa muda mrefu. Leo hii Tupo pia wengi ambao tunavutwa kwa Kristo na kumwita Bwana Bwana. Tunamsifu, tunamuomba na tunashukuru. Mara nyingi tunafikiri kuwa maombi yetu na harakati zetu nyingi zinatosha kutufanya tuurithi ufalme wa Mungu. Hapo ndipo Kristo anatutahadharisha akituambia hayo hayatoshi. Kristo anatupa njia ya uhakika ya kuurithi ufalme wa Mungu ambayo ni kusikiliza neno lake na kulishika. Kusikia neno la Kristo inajumlisha kuelewa mafundisho ya msingi ya Kikristo, kuyaamini na kuyaishi. Leo hii tunakumbwa na kasumba ya kutohangaika kuelewa mafundisho ya Kristo kama yalivyofunuliwa kwa kanisa lake, na hivyo kwa kutoelewa mafundisho msingi, wengi wetu tunabaki na imani ya juujuu bila msingi imara wa mafundisho. Hiki ndicho Kristo anamaanisha anapotoa mfano wa mpumbavu aliyejenga juu ya mchanga, upepo ukavuma, nyumba ikaizuliwa. Ndugu zangu wa Kristo, tunaona jinsi gani pepo za leo zinaizua imani za watu. Pepo za madhehebu zinabeba waamini kila leo. Pepo za maadili maovu nazo zimeshika hatamu. Maelezo rahisi ya majanga ya leo ni utovu na uchanga wa imani. Majanga haya tutatatua pindi tutakapochukua hatua ya kujenga msingi imara wa imani yetu kwa kuelewa na kushika mafundisho sahihi ya Kikristo. Hapo tutakuwa tumefanana na yule mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, nayo ikabaki imara. Tunapongojea ujio wa ufalme wa Mungu katika kipindi hiki cha Majilio, tumwombe Mungu atujalie paji la imani, tupate kusikiliza vema, kuelewa na kuyashika yote tuliyofundishwa na Kristo, ili wote tuweze kurithi ufalme huo kama watoto wa Mungu tunaostahili. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Gregory Gabriel Hobili kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, ninayosoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.